Anahusika na vifaa ni nani? Mtu wa manunuzi yupo? Alikuwepo Makongo jana, hakuwepo juzi, sikumuona kwenye ziara. Si nipo hapa, yupo? Alikuwepo wapi? Yuko wapi sasa? Mkutano si upo hapa? Mpigie simu basi, wala usipate tabu. Yeye fahamu ziara kwamba tunafanya hapa, sana fahamu. Basi mimi nitajua cha kufanya. Huu ni uzembe, na ndio maana kuna wengine niliwachukulia hatua pale pale, kwa sababu tulianza na katibu mkuu anafanya ziara siku mbili, watu hawajahudhuria ziara yake, na sio jambo labda tunaona ni la kawaida. Kuna watu ambao watafanya hujuma kwa makusudi, basi tutakutana, tutajua cha kufanya. Lakini Helen,
Halo mkuu.
habari yako?
Nzuri mheshimiwa.
Wewe unafahamu sisi tupo kwenye ziara?
Ndiyo bosi, nafahamu.
Uko wapi?
Niliitwa Mwananyamala, kuna barua aliniambia nichukue, ndo nikatoka kwenda nakuja mkuu.
Jana ulikuwa wapi? Jana ulikuwa wapi?
Nilikuwepo mkuu.
Ulikuwa wapi?
Niliitwa Mwananyamala.
Jana uliitwa Mwananyamala, leo uliitwa Mwananyamala.
Hapana. Jana niliitwa kwa kule kwenye kikao
Kikao gani?
pale kwa mkuu kwa Mtakiula. Nilikuwa nimeenda kumkabidhi.
Mimi ziara, si ninafanya ziara.
Ndiyo mkuu.
Unatakiwa uwepo wapi?
Kwenye ziara mkuu.
Nani anatakiwa atoe majibu?
Ni mimi mkuu.
Nini maana yake? Unatoa ruksa, ulitoa udhuru wowote?
Nilifika hapa asubuhi nikawa nimeomba
Nasema kuna udhuru wowote uliotoa? Na kama ulitoa umemwambia nani?
niliomba kwa barua
Nasema kuna udhuru yoyote umetoa? Mimi si nipo kwenye ziara na unajua na unatakiwa utoe majibu wewe yanayokuhusu wewe. Swali langu moja tu.
Ndiyo mkuu.
Unafahamu watu wamelipia maji lakini hawajaunganishiwa maji?
Ndiyo mkuu, nafahamu.
Kwa nini vifaa hamjanunua? Na watu ilhali wameshanunua, wamelipia.
Ni kweli mkuu, vifaa tumesha oda vifaa vya kutosha karibia bilioni 3. Listi ipo tayari na tuna framework contract na supply pipe industry. Na ninavyoongea hivi delivery zinaendelea. Tumefanya naye kikao na asubuhi nimeongea naye, nimemtumia list ya vifaa tunavyotaka na production inaendelea.
Nani anatakiwa atoe hayo maelezo ilhali wewe haupo?
Ninavyoongea hivi ni mimi mkuu.
Nataka niwaambie DAWASA, kama mnataka kufanya kazi tufanye.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.